Langu, kwa jina langu. Halo. Kwa hiyo mwanadamu ni nani? Ni yule ambaye Marko 16:17, 18 iko juu yake. Huyo ndo mwanadamu. Huyo ndo mwanadamu. Nisomee hiyo.
17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Naam. Ngoja. Soma mpaka hapo waamini. Anzia tu ishara.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Aha. Imesema pasta.
Hao.
Ishara hizi zitaandamana na pasta. Ishara hizi zitaandamana na muombezi. Ishara hizi zitaandamana na bishop. Ishara hizi zitaandamana na nani?
Waaminio.
Wewe, naongea kuhusu wewe. Naongea kuhusu wewe. Naongea kuhusu wewe. Naongea kuhusu wewe. Hizo ishara uko nazo. Watakana uwe nazo. Watakana uwe nazo.
Waaminio.
Ama tuweke pasta hapo sasa. Halo. Haleluya. Halo.
Hello.
Hata wewe unaweza kuwa matunda. Hata wewe unaweza ombea mgonjwa akapona.
Kabisa. Sasa.
Haleluya. Hata wewe unaweza gawanya bahari.
Kabisa.
Haleluya. Mwanadamu ni nani? Ni yule ambaye anajua ndani yake kuna ishara na miujiza. Maana Mungu wetu ni wa ishara na miujiza, na wewe unafanana na yeye. Haleluya. Haleluya. Isaia 8:18 nisomee, tuunganishe na hiyo. Maandiko yanasema kwamba Isaia anasema kwamba mimi na wale watoto ambao Mungu amenipatia sisi ni wa ishara na miujiza. Haleluya. Wale watoto ambao mchungaji amewapatia wao wa ishara na miujiza kuanzia leo. Halo. Mgonjwa ameletwa kabla pasta hajafika, ashaombewa na amepona wapi? Si eti mnachafuta simu sasa mpigie pasta. Apewe ushuhuda kwamba amepona.
Amepona. Na jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe.
Kwani iko nini?
Iko nini? Nisomee hiyo Isaia. Isaia 8:18 nasemaje?
Isaya 8:18. Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
Niliyopewa na Bwana Haya. Haleluya. Kwa hivyo Isaia alikuwa amesoma Kutoka 3:20 akaunganisha. Maana Mungu anasema nitanyosha mkono wangu na nitapiga Misri kwa ishara na miujiza. Watu kukuamini lazima ufanye ishara na miujiza. Haleluya. Mtu wa Mungu ni nani? Mtu wa Mungu ni yule anaweza kufanya ishara na miujiza. Ukiombea mgonjwa apate muujiza wa uponyaji. Haleluya. Huyo ndo mwanadamu ambaye Mungu anatafuta leo. Huyo ndo mwanadamu Mungu anataka inue.
Yes.
Haleluya. Na ukishajua wewe ni nani, maandiko yanasema ukijua kweli na kweli itakuweka huru. Vifungo vinakatika wakati unazidi kusikia hiyo injili. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume 1:8. Mwanadamu ni nani? Ni yule amebeba Roho Mungu. Maandiko yanasema kwamba mtapokea nguvu wakati Roho Mungu atakuja juu yenu. Kwa hiyo mwanadamu ni nani? Ni yule ambaye Roho Mungu yuko juu yake, na Roho Mungu akija juu yako unatembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Na Matendo ya Mitume 19 Paulo akauliza, je, mlipokea Roho? Wakasema Roho yupi? Kwa hiyo kuna watu wako kanisani na hawajui Roho ni yupi.
Wana maroho.
Wakasema hata kumsikia hatukumsikia. Haleluya. Hebu nisomee hiyo Matendo ya Mitume 1:8.
Aya 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
8.
Hiyo ndio kitu Yesu alituachia.
Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Haleluya. Aliwaambia msiondoke. Hapo juu ukisoma alisema msiondoke. Kwa hiyo ukiondoka bila nguvu za Mungu, wewe si mtu wa Mungu. Kuna mwanadamu ambaye ni mtu wa Mungu. Kama unatembea na hauna nguvu za Mungu, wewe ni mwanadamu. Nitakuonyesha kuna uhai mara tatu ambao tuko nao. Wewe mwanadamu uko na uhai mara tatu. Kuna uhai mmoja haufai, wa pili haufai, lakini ule wa tatu unafaa, ambao ndio uko na hiyo ni DNA ya baba yetu. Haleluya. Haleluya. Luka 10:9, mwanadamu ni nani? Ni yule amebeba nguvu za uponyaji. Yesu anasema kwamba nimewapatia nguvu.
Nimewapatia nini? Pokeeni nguvu za kupoza wagonjwa, za kufufua wafu. Haleluya. Kama ni kabiashara kameisha, ukikanenea kanaamka. Kama ni kandoa kanaelekea kuyoyoma, kanenea kanapata uhai. Haleluya. Tunapewa uzima. Nisomee Luka 10:9.
Luka 10:9. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Hiyo 19 inasema.
19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Aha. Mwanadamu ni nani? Ni yule anaweza kanyaga nyoka na yule. Huyo ndo mwanadamu. Haleluya. Huyo ndo mwanadamu. Anatamani nyoka zitokee. Musa alikuwa anatamani nyoka zitokee na anaangusha fimbo yake. Haleluya. Ha? Haleluya.
Amen.
Utazaliwa na hiyo roho. Utazaliwa na hiyo roho. Nisomee sasa, nataka nikwambie kwamba kuna uhai ambao mwanadamu atakana awe nao ndio afanye hizo miujiza, ndio aanze kuitwa mtu wa Mungu. Haleluya. Uhai wa kwanza, nisomee Mambo ya Walawi 17:11. Kuko na uhai mara tatu, na kuna watu ambao kanisani wanaishi ule uhai wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Marko 5, yale mapepo Yesu alipokuwa yamemwona Yesu yakauliza, si uturuhusu jamani tuingie kwa nguruwe?
Amen.
Kwa kuna watu kanisani lakini mapepo yanaomba ruhusa, wacha tuingie hapa. Haleluya. Kwa hiyo umeingia kanisani lakini unatoka uliingia mzima, lakini ukitoka mgongo unauma.
Kuna mapepo yanaomba ruhusa.
Wewe umekuwa nguruwe